Haji Sunday Manara alifungiwa kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu kwa muda wa miaka 2, na adhabu yake hiyo ilikuwa inaendana pamoja na faini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo baada ya kuwa ametumikia miaka hiyo miwili, ameweka fedha kwenye akaunti ya TFF kwa maana ya kwamba ikiwa ni faini kama ambavyo adhabu ilikuwa inasema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kukamilisha hilo, maana yake ni kwamba anaweza kuendelea na shughuli zake. Ya adhabu ya miaka 2 pamoja na faini ambavyo vimekamilika, maana yake ni kwamba anaweza kuendelea na shughuli zake. Siku zote tunasema kwamba katika mpira wa miguu kuna taratibu zake ambazo zinatakiwa kufuatwa, na ndio maana mara zote kukumbusha katika maeneo mbalimbali wadau kuweza kuzingatia hizo taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa namna moja au nyingine, basi wadau wa mpira wa miguu wamekuwa ni wasikivu na wamekuwa wakifuatilia ama wakifuata taratibu hizo, na pale basi ambako inakuwa imekwenda tofauti, kama ilivyo kawaida, kwa maana ya kwamba utaratibu unajieleza na utaratibu unafuatwa. Kwa hiyo hata katika upande mwingine, kwa maana ya maofisa habari wengine, tunaendelea kukumbushana kwamba taratibu zipo na taratibu zinafuatwa. Kwa hiyo ni vyema wakafuata taratibu, na kama ambavyo tunasema mara zote kwamba utaratibu huu si wa mtu. Utaratibu kwa maana ni kwa yeyote ambaye atakiuka utaratibu, maana yake ni kwamba basi utaratibu utafuatwa vile ambavyo inatakiwa.
Shukran sana.
Poa poa.
Asante.